Lakini tutaendelea kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo na kukamilisha miradi ambayo ilikuwa mwaka wa fedha wa nyuma. Kero zozote ambazo ziko kwenye manispaa yetu ya Ubungo, kero za maji, kero za barabara, tutakwenda kuzisimamia sana sana. Lakini vile vile ishu ya mikopo, 10% ya mapato yetu ya manispaa inakwenda kwenye mikopo kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Tayari tuna vikundi ambao tumeshaanza kuwakopesha na tutakwenda kuvisimamia, lakini vile vikundi tunataka tujaribu tuwe tunawapa hata elimu ya biashara, elimu ya fedha ili waweze kujikwamua kiuchumi zaidi. Niseme tu wananchi wa Ubungo tumepata baraza la madiwani zuri sana, madiwani ambao wana uwezo mkubwa sana, madiwani wa viwango, niseme tu hivyo kama mstahiki meya. Kwa hiyo tunakwenda kutatua changamoto zao, tutakwenda kushirikiana vizuri na serikali, tutakwenda kushirikiana vizuri na Chama cha Mapinduzi, na tutakuwa tunashirikiana vizuri pia na wafanyakazi wote wa halmashauri na manispaa yetu ya Ubungo.
Kwa majina naitwa John Jeremia Sanga, diwani kata ya Saranga, kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye kata yangu mimi vipaumbele vyangu vitatu. Cha kwanza maji, kwa sababu maji asilimia zaidi ya 75 tayari miundombinu ipo, lakini wananchi hawapati maji. Kwa hiyo kati ya ahadi zangu za kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wangu wote wanapata maji kwa asilimia zaidi ya 100, hiki cha kwanza. Lakini kipaumbele cha pili, miundombinu. Najua kata yangu ya Saranga imeundwa katika mabonde na milima. Maana yake miundombinu yake kuna vivuko ndani yake, kuna barabara nyingi ni mbovu. Kwa hiyo hiki ni kipaumbele changu namba 2, kuhakikisha nakwenda kuwasemea wananchi wanakwenda kupata barabara, hususan kwenye swala la miundombinu ikarekebishwa. Lakini kipaumbele namba 3, soko. Wananchi wangu wamekuwa wakipiga kelele. Unajua kata ya Saranga na takriban wananchi 145,000. Kwa hiyo hawa wote hawana soko wala hawana sehemu ya kupata mahitaji yao. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nitakwenda kusema kuona namna gani serikali itusaidie kushusha soko ili wananchi wangu waweze kupata mahitaji.
Kwa jina naitwa Ashura Mohamed Sengondo, ni diwani wa kata ya Mabibo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Hatimaye leo tumempata mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Matarajio gani ambayo mnategemea kuyapata kupitia manispaa, si ndio? Kiukweli kabisa matarajio mtegemee ni matarajio makubwa mtakayoyapata kupitia mstahiki meya pamoja na baraza lake kwa ujumla la madiwani.